Mimi nataka kusema kitu kimoja hapa, ya kwamba ni wakati imefika uanze kujiuliza wewe ni Mkenya ama wewe ni mgeni, kwa sababu huwa kila siku nasikia wengine hapa wakitukana Mama Suluhu hapa Tanzania. Ndugu yangu, kama kuna taifa bora East Africa ni Tanzania. Nuwezi ona upuzi kama hiyo tunafanyiwa Tanzania? Uwezi, kwa sababu tuko na viongozi ambao wanajijali wao wenyewe. Hatuna viongozi wanajali taifa. Ndugu yangu, leo hii Msomali amemea kiburi, amemea pembe, sasa anadunga Mkenya. Ndugu zangu wa Kenya, sijawahi ona Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu ya kwamba mgeni anakuja Tanzania sasa anadharau Tanzania, anadharau wananchi, anadharau nchi na anakanyaga bendera ya Tanzania. My friend, unajua kwa umbwa ni nje kwa Mama Suluhu, utajua kwa umbwa ni nje. Mimi East Africa saa hii rais bora ni Mama Samia. Kwa sababu gani? Huyu mama anatetea wana Tanzania. Kenya William Ruto anatetea Somalia kwa sababu anataka kura ya 2027. So anakuona kama wewe ni mjinga kwake, hana wewe huna value. But Msomalia kuna value. Wana import sukari, pesa ikiingia wanapea rais campaign. Wewe una nini? Matako bure. Hata kushimu na nini? Imefika wakati sisi kama wananchi wa Kenya wazaliwa tuanze kuidentify rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta. Wakati wa Somalia walileta kiburi wakamea pembe, Kenyatta aliwaambia kitu moja: Mandera ni shamba ya Kenya, Wajir ni shamba ya Kenya, Moyale ni shamba ya Kenya. Kama mnataka Somali, chukueni wananchi ambao ni Somalia wenzenu, pendini na Somalia. Na hivyo ndio ilikuwa. Mandera ikabaki upande wa Kenya. Na right now unapata kwamba hao watu wanatuona sisi ni wajinga kwa sababu wameingia kwa serikali, wamepewa kitambulisho kinyume na katiba na kuongana na kununua. Sasa imefika wakati Kenya tunadhalilishwa kwa sababu hatuna rais ambaye anatuprotect nchi yetu, anatuprotect interest yake kama William Ruto. Bado unakuja hapa unatupigia story ya two term. Two term na nchi yako imeuzwa. The first time nimeona wa Somalia kutoka Jubaland wamekuja Mandera kwa sababu hao jangili walikuwa wanapigana serikali ya nani? Serikali ya nchi yao. Wakaletwa Kenya kwa sababu wako na uhusiano na serikali ya Kenya. Then unaambia juzi nimeona mwingine ambaye amechanganyikiwa hapa anatuambia tupee askari hizi sijui fuel. Anaenda Mandera kutuambia kwamba wanalinda Mandera. Ndugu zangu wa Kenya, kama uko hapa Kenya na bado unafuata Ruto, afadhali wewe uchinjwe kama kuku. Kwa sababu hauna idea kinachosaidia ndugu zangu. Kwa sababu hii ndio nchi saa hii.
Chinja ua, chinja ua.
Kwa sababu huwezi kutuambia kwamba unajua kuku kama unataka kuchinja unapea mahindi. Ndio watu wa two term ya Ruto. Unapea tu mahindi wanasema tu saa two term. Ukitaka kuchinja kuku na unarushia mahindi kwa hapa kwa mlango, hata ingia kwa nyumba ufunge mlango basi.
Ukate.
Chinja yeye. Utengeneze yeye supu. Ndio watu wa two term. Wanatengenezwa supu na William Ruto na waoni.
Kama huyu, kama huyu.
Ndugu zangu, mimi nataka kuambia Mkenya.
Sogeni nyuma kidogo.
Mimi nataka kuambia Wakenya
Koro chwanyi kama.
ya kwamba hatutaruhusu taifa letu kudanganywa na watu ambao hawajiheshimu. Kama jamii ya Somalia hawezi kutuheshimu, my friend, njia ni kwamba funga virago, weka kwa ngamia, Mogadishu. Enda. Enda hiyo Mogadishu yenu hiyo. Jubaland break. Enda Jubaland. Enda upige hiyo story yenu. Kama jamii wa Somalia, kama wanamea pembe, my friend, hii si Sudan. Hii sio Nigeria. Amuta turudi vile mnafikiria. Hii mimi nitoke huko Migori mpaka Tanzania, Kenya, mwingine akuja anisumbue. Ati Kenya ni yao. Lazima muheshimu sheria. Na kama William Ruto hataweka hawa kwa laini, tunaweka kwa laini sisi wananchi. Kenya ni yetu. My friend, tumezaliwa Kenya, wao pia wamezaliwa Kenya. Lakini kama kuna kinyangarika moja anataka kuharibu uhusiano wetu wa Somalia, funga virago, weka kwa ngamia, Jubaland break. Mwende mkaa huko. Ni juzi gavana wa Mandera alikuwa analalamika, na alikuwa analalamikia nani? Wa Somalia wenzao ambao wametoka wapi? Wametoka kule Somalia. Wanakuja kutusumbua hapa Kenya. The same same people. Kama kuna wasikuje game yetu na Harambee, my friend, wasijaribu kukanyaga kiwanja. Msidhubutu. Juzi niliona wakati.
Niliona wanaandamana nini Isili, ati wamebeba bendera yao Jubaland. Jubaland ya mama yenu. Kama unataka Isili kuwa Jubaland, ng'oeni hizo nyumba yenu, endeni Jubaland. Mwende na Jubaland. Muache hiyo shamba yetu ya Isili. Mwache kutubeba ufala. Bwana, it is high time mimi kama Mkenya nijijue ni nani. Mwingine pia iko suna hii anatusumbua huko. Ha? My friend. Mwingine pia kusuna hii anatuibia. Pia tena kuja kutupiga kipindi. Mimi ninaheshimu kama jamii ya nyumba ya Noordin Haji. Naheshimu watu wa Noordin Haji sana. Kama Wasomali wanataka kuwa sawa, waige mfano wa nyumba ya Noordin Haji the late mzee. Akina hawa Yusuf. Angalia, Noordin Haji baba yake Yusuf Haji alikuwa mfano bora kwa Somalia. But hii tabia kina Duale wanataka kuona sisi ni wajinga. Tutawaonyesha kwamba sisi wajinga. Jambo langu ya mwisho. Nataka kuambia wa vijana, ingia kwa chama kama huyo chama wanakujali. Usiingie kwa chama ambaye asikutambui. Ingia kwa chama ambaye iko na value. Ndio maana nakwambia kwamba kila kijana, uchaguzi inakuja 2027, ujifikirie nani atakusaidia. Ndugu zangu, Kenya saa hii tuko na gavana Nairobi, lakini gavana huyu hawezi kutusaidia na ni kijana mwenzetu, hawezi. Mimi narudia nasema hakuna kiongozi tutakayopata Nairobi hii ama Kenya mzima kama Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko. Ni ngumu sana kupata kiongozi kama Mike Mbuvi Sonko. Sonko sio gavana, lakini Sonko anasaidia watu. Ukifungua mtandao, Sonko amesaidia mtu fulani. Ukienda hapa, Sonko amesaidia hapa. But kuna governor, the sitting governor. Si akae, tumite asimame, aseme the standing governor. Ndugu yangu, Sonko anasaidia watu, lakini 2027 wewe kijana, kama unataka Kisungu, sawa, chagua TB Mria na Kisungu. Kama unataka ODM, chagua ODM, utakuja kulia.
Na Mbwekse.
Kama unataka UDA, chagua UDA, ngumi mbwekse.
Mbwekse.
Kama unataka Jubilee, chagua Jubilee, utaumia. Tuchague mtu kama Mike Mbuvi Sonko. Sonko ukienda Turkana utatambua Sonko. Ukienda Lamu, Sonko.
Akona deni yangu na bado unasema.
Deni yako, kila mtu anakuwa na deni yako. Wewe kila mtu anakuwa na deni yako. Deni yako gani? Enda kule kipindi. Deni yako gani?
Lipe.
Deni gani? Deni ya nini?
Wakati 10 over 10. 10 over 10 kila ward ilikuwa inachukua mtu kumi kumi. Wa kutoa hizi mamitaro, wache ya Sonko, watu wamejaa hapa ya Sakaja. Tulikuwa tunafanya kazi mpaka usiku saa 7. Tulifanya miezi 7 tujapata.
Ndugu yangu,
Kazi ya mtaro siku za saba.
bangi ni mbaya. Bangi na pombe ni mbaya na chang'aa ni mbaya sana.
Sonko ako na deni yangu.
My friend, sasa tulia. Tulia usiku wa manane. Mimi sijawahi sikia, yaani usiku wa manane anadai Joho, anadai Omosh wanawa, anadai Nuru Okanga, anadai Mjukuu, anadai kila mtu.
Wacha nini, wacha kutugonganisha. Mimi nimesema Sonko.
My friend, wacha kudai watu.
Nimesema Sonko. Nimesema Sonko.
Makare gimomiyo ok inyal bedo machwe.
Wacha kudai watu usiku. Wacha kudai usiku.
Nimesema Sonko, mimi sijasema Omosh.
Wacha kudai watu.
We lwero ka wan malwero wa kama.
So
Ka ng'ani lwero wa kama, dhako ni lwero machal nade?
tulia. Tulia Moses. Tulia Moses.
Maka malwero dhako ma.
Tulia Moses. Kama unadai Sonko, Sonko atakulipa.
Hey!
Mimi sina namba ya Sonko, sijui Sonko.
Na sura msifu hapa ni Sonko ndio.
Utafute Sonko. Wewe unadai kila mtu.
Ah ah, ja one time ok dhiru ya two time.
Sonko Sonko ria.
Ah ah.
So tunasema kwamba tunataka kiongozi kama Sonko. Kama Sonko ako na deni yako, tafuta Sonko. Mimi sitaki namba ya Sonko. Sonko anafanya naye kazi gani?
Ah, kama Sonko hata wewe kama uko deni usiku wa manane mpe.
Sitaki story ya Sonko.
Si ampe.
Ampe.
Sasa wewe unamsifu na hajapea usiku deni yake.
Yeye anadai kila mtu. Deni gani? Anadai hadi wewe anakudai.
Usiku kwani bei ya mbo.